Tuna changamoto ya ukatili wa kijinsia.
Hiyo hapo sasa.
Wengi wengi mtakuwa mmeniona huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mapokeo haya mawili. Mapokeo ya kwanza wanapongeza. Kweli DC umefanya vizuri kwa Mafia. Mimi kwa huko nje ya Mafia wanapongeza karibuni wote. Ndani ya Mafia. DC umefanya vizuri sana, DC hongera na nini na nini. Mapokeo ya pili, anatuitangazia wilaya yetu vibaya. Analiharibu jina la wilaya. Dini sijui anasema dini vibaya. Hivi mimi Mkristo. Akisema anautangaza Uislamu vibaya. Mimi Aziza Ali Mangosongo Mkristo. Mimi ni Muislamu kwa kuzaliwa. Madrasa nimesoma na shule zote za sekondari za shule zote nilizosoma. Nimesoma shule za Kiislamu. Baba yangu alikuwa hataki kabisa, mpaka sasa hivi nikimuuliza baba, kwa nini ulikuwa hutaki kupeleka shule mchanganyiko? Hanipi jibu. Kanipeleka shule zote za Kiislamu. Sasa ndugu zangu, pale nimesema mwalimu wa madrasa amefanya nini? Amefanyaje?
Amelawiti watoto
Amelawiti watoto. Tabia yake binafsi.
wala sio Uislamu
Tupo sawa? Sio Uislamu. Nimetaja mwalimu wa madrasa kwa sababu wale watoto waliolawitiwa ni watoto wa madrasa. Ningesema watoto wa wapi sasa? Wa mtaani. Ni kama tu mwalimu shule ya msingi labda kachapa mtoto viboko, kamuumiza, utasema kafanyaje? Sio mwalimu. Tupo sawa? Tukifichiana fichiana vitu, matokeo yake tutakuwa na jamii ambayo haitaki kufunguka kusema ukweli. Tuambiane ukweli kwamba sisi Mafia tunatakiwa tutubu na tunatakiwa tumrejee Mwenyezi Mungu, na pia na kikao na hao walimu wa madrasa wote pamoja na viongozi wa dini ndani ya wilaya hii tujadili hili, na kamati ya amani siku hiyo itakuwepo, ikiwepo viongozi wetu wa dini nyingine. Maana nilishakaa nao na habari hizi nilishaongea nao, tulishajadili kabla sijaitoa ile press. Palikuwepo na wachungaji, palikuwepo na padri, palikuwepo na mashemasi, palikuwepo na nani, na shehe wa wilaya, palikuwepo na mashehe wa kila kata. Waulizeni mashehe wenu, tulikuwa kwenye hicho kikao na niliwaambia, waliachama midomo wakasema DC, kama ni hali hii, niliwapa takwimu moja baada ya nyingine, niliwapa kata kwa kata. Hivi najua hizi takwimu, hizi kesi tunazo 58. 58
kwa wilaya ndogo kama hiyo.
kwa wilaya kama hii, kesi 58. Alafu mbaya zaidi kesi nyingi zipo kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka mwezi wa 5. Hivi mimi nimeshahamia hivi juzi. Tarehe 22 palikuwa na kesi ya ulawiti imeripotiwa polisi. Tarehe 21 palikuwa na kesi ya ulawiti imeripotiwa. Tarehe 7 palikuwa na kesi ya ulawiti imeripotiwa polisi. Lakini kuna vitoto vya miaka 6, 7 na 8. Wale watoto wamelawitiwa na mtoto mwenzao mwenye miaka 13. Kwa hiyo kila siku wanakwenda, wanakutana kwenye jumba fulani, anawaingilia kinyume na maumbile. Vile vitoto vya miaka 6, 7 na 8. Yule mtoto tumeenda kuwapima wale watoto wa miaka 6, 7, 8. Wote wameingiliwa kinyume na maumbile na vitoto vya kiume. Yule miaka 13 yeye mzima ndio alikuwa anaingilia wenzake. Swali mimi na nyinyi tujiulize, yule mtoto wa miaka 13, huu mchezo kauona wapi? Yeye yuko mzima, safi. Tumempima yuko safi. Wale wenzake hawafai. Huu mchezo yule mtoto paka anaingilia wenzake, kamuona nani? Mnaofikiri kaona wapi? Miaka 13 anakuwa kishabale au bado?
Bado.
Bado hajabale. Sasa kamuona nani? Mnavyoona. Lakini Mafia kuna swala muhali. Tuna shida hiyo. Tuna shida ya nini?
Muhali.
Muhali. Nina taarifa kwa sababu bado sijazunguka huko mtaani, namtafuta huyu mtoto nimuone. Kuna mtoto aliharibiwa. Aliingiliwa kinyume na maumbile, alikuwa anaingiliwa mara kwa mara na ndugu kabisa. Ndugu kabisa alikuwa anamuingilia mara kwa mara kinyume na maumbile. Alivyomuingia mtoto paka mtoto kaharibika kiasi kwamba paka pakunyea kule paifanyani.
Yule mtoto, sijui daktari utakuwa na taarifa naye. Ametobolewa hapa, inabidi haja kubwa itoke wapi?
Utumbo mpana.
Utumbo mpana katobolewa. Kwa hiyo anatembea na mpira kwa sababu huku nyuma kwa nini? Sasa yule mtoto shangaa. Kesi ilikwenda wapi? Mahakamani. Wale wameshinda, waliobaka. Sijui umenielewa? Na wameshinda kwa sababu gani? Wale wazazi wa yule mtoto na yule aliyebaka, aliyelawiti walikubaliana wakamalizana. Mtoto huyo anatembea, nasikia namtafuta huyo mtoto, na hivi nishatangaza hapa, wanaweza akamficha. Anatembea na mpira, yani huku tena kufanya nini? Mtoto mdogo wa kiume katobolewa hapa. Hivi ndo kuna connection gani daktari? Mimi sielewi. Kwa hiyo huku tena kuna kuwa tena.
Hapa si ndo utumbo. Hawezi kutoka, natokea huko.
Umeona?
Kwa hiyo utumbo unaokwenda mwisho kwenda kwenye nani, basi ndo anatoboa pale.
Wamemtoboa hapa, mtoto anatembea hivi, na mahakamani wale wamefanya nini? Wameshinda kesi wabakaji. Hivi mimi DC nikae nifurahie hayo mambo kweli? Kabisa nakaa naendelea niseme pako safi jamani. Hapana, lazima hiki ndio kizazi tunachokitegemea baada ya miaka 20 ijayo, 15 ijayo. Hao ndio walimu baadaye, ndio madaktari wa baadaye, ndio wakulima tunawategemea wale wakulima wakubwa baadaye, ndio watu ambao tunategemea waingie kwenye majeshi yetu. Jeshi itachukua mtu ambaye tayari ameshafanya nini, ameshatatuliwa marinda. Ujaingia kama ukimwona mwanajeshi yoyote au yoyote ambaye yuko kwenye chombo cha ulinzi, huyo mjue kabisa yuko salama, kwa sababu lazima wanapimwa wakati wa kuingia. Kwa hiyo hili swala tusilitazame kidini, tusiende nalo kidini wala nini. Hili swala tuende nalo kimaadili na kwenye macho ya mzazi mwenye uchu na matumaini ya kuona mtoto wake anakwenda mbele.